You going out of my house? Are you getting out?
Tupea wasichana wenye wako hapa.
Toka.
Si, unataka tukufanyie kitu mbaya?
Toka. Na mimi nimesema hizi makamera, hizi makamera, hizi makamera.
A record wewe usiguze vitu zangu. Unajua kamera inabaiwa pesa ngapi?
I don't know. I have money more than this camera.
Yes. Basi kama unataka utaki mambo mengi, tupee we wasichana wenye wako hapa wako wapi?
My net worth is more than this camera. Mimi nitapasua saa hii kitu. Wewe sijakutuma kwangu kuje uangalie.
Ngo
Unaangalia maisha ya nani wewe mzee? Unaangalia maisha.
we.
Wewe unaangalia maisha ya nani?
So, na uko na kiburi.
Unaangalia maisha ya nani? Maisha ni yangu. Unanionea maisha mimi nilikutuma ukuje.
Si,
Wacha niongee.
Wewe mzee wewe.
tulia tu. Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua mkiniona hapa hivi bana mnaniona na daktari. Kwanza daktari yuko aje?
Niko salama, niko salama na hiyo kesi ambayo umeniambia.
Uko salama kabisa? Mm.
Unajua kuna kesi ambayo inaitwa emergency, hiyo siwezi wacha ikalala, lakini kuna kesi zingine kama ya ndoa, hiyo unaweza shughulikia mtu hata kesho yake, lakini kuna ingine hii ya yenye inadili na uhai, hiyo nimeacha kila kitu nikuje nishughulike, kwa sababu mimi naona hii mkono yangu hii
Mm. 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 Unaona tu hapo.
naona hapa kila kitu.
Mm.
So ndo nikasema acha tukuje tuokoe watoto kwa sababu mahali ambao wamefika
Mm.
ni wanaenda babaya na hata kama nilikuwa nimeweka kinga, nilikuwa nimeblock wasichukuliwe, lakini sasa ikabidi pia lazima tufanye haraka kuja nikufikishe, halafu kuanzia hapo mwenye utaendeleza hiyo kesi.
Mm. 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 Mm.
Lakini ningejaribu hata kukudirect hapa ungefika, kwa sababu mimi napelekwa tu na mawimbi, unaona, napelekwa na mawimbi, lakini nimeshukuru.
Mm. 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 Mm.
So ni hapa hivi nataka tuingie ndani hata watchman atakuuliza kitu hiyo ni kazi yangu.
Eh,
Ataniambia tu karibuni.
eh.
Ne, nyumba pia nishaona mahali iko A1 A1 taingia hapo, alafu mambo ingine itaendelea.
Oh, yeah. Mm. Mm.
Kitu ya muhimu ni waokolewa watoto kwa sababu ni waenda kutolewa hii
Mm. Unaenda kutolewa kidney, figo.
waenda kutolewa figo.
Na ndio maana nilikutafuta agent.
Ndio maana niliacha kila kitu nikasema hii lazima nishughulikie.
Mm. Mm.
Asante. Lakini pia naomba Mungu pia akubariki sana kwa sababu ya ni kama una roho nzuri.
Mm. Mm.
Si kila mtu ataacha kazi yake kuja kushughulikia wewe kwa sababu pia uko na mahitaji.
Asante daktari. Mm. Mm. Mm.
Nashukuru sana.
Eh.
So naomba tuingie ndani.
Haya.
Alafu hata nimekwambia watchman hatatuuliza kitu.
Mm.
So ndio watchman akubali, I think hizo mambo na nini utazima. Tu tuingie tu hivyo.
Yeah, nitazima kwanza ndio tukiingia tukikaribia ndio director awasha kamera, si ndio? Yeah, so guys, hope mnakumbuka ile story ya ule dem mwenye alikuwa ameweka wasichana wawili kwa nyumba anatakikana kwenda kuwatoa kidney. So nikashindwa hiyo place mahali anaishi, nikashindwa venye nitafanya nifike huko. So nikatafuta daktari nikamleta. So nataka amenielekeza mpaka tumefika karibu na hiyo building. Unaona, yeah, so building yenyewe ndio iko hapa hivi. So direct unaweza uonyesha na amenionyesha, ameniambia mpaka nyumba ni gani. So tunataka tuone na daktari venye amesema tu hivi pole pole, na amesema kuna mtu ataniuliza kwanza, unaona?
Hapa ni mafichoni kwake. Hapa ndio anakujanga kuwaficha.
Oh, yeah.
Ndio, lakini leo miti zimeteleza. Yes.
Unajua Kenya wewe nakupendanga daktari pia kazi yako inakuanga haraka, unaona? Alafu hata mtu akiwa mbali unaweza mfanyia kazi, unaona?
Ni vile ilikuwa emergency ndio lazima ningekuja, lakini ingekuwa hizi zingine mi bora unanitumia picha mi nakufanyia kazi.
Mm. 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 Hata mtu akiwa huko mbali kazi unafanya.
Kuna wasichana wameniahidi hii Disemba wanakuja wananiletea zawadi mingi sana.
Mm. Wenye umefanyia kazi wakiwa mbali.
Kuna watu walikuwa mashamba zimechukuliwa zimerudi.
Mm. Mm.
Kuna mwingine kwanza alishangaa wiki 2 shamba ilikuwa imechukuliwa isharudi mashamba, mpaka mwenye alikuwa amechukua amekuja akipiga magoti akaniambia nisamee.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Daktari anasema nikununulie nini? Nikamwambia wewe chenye roho itasema wewe nunulia mimi.
Mm. Oh.
So naomba tuende, alafu utachukulia hapo kesi.
Haya poa.
Haya.
So kwanza atakati kwanza ndio tusiulizwe hapo kwa gate, si ndio?
Ndio nimeshukuru.
Haya.
Haya tuende.
Haya poa. Nyumba umeniambia ni A1 kwa hii ghorofa.
A1.
So director utakati kwanza.
A few moments later.
Tumefika. Ndio. Na vile nilikuwa nimekuambia sasa nimemfunga.
Unaona? Mm. Haizi toka.
Hawezi toka, hata anajaribu kutoka, amepanga safari karibu 3.
Mm. Mm.
Lakini kama singefunga, sasa ingekuwa hata ashasafirisha wasichana na angekuwa hata ashaleta wanaume kwa hii nyumba.
Mm.
Lakini anajaribu, mambo inajigoroga. Hata saizi amejaribu mara 3, lakini unajua mimi naona hata hapo kwa mkono.
So wasichana wako ndani.
Wasichana wako ndani, hata yeye mwenyewe ako ndani.
Mm. Mm.
Umeona hata mlango iko wazi.
Ndio mlango.
Ndio A1 yenye uliniambia.
Ndio mlango. Ndio.
Yeah. So guys, tushafika mahali mlango iko. Na unajua mimi napenda kufanya kazi na daktari juu mambo yake naonanga ananifanyia mambo yake vizuri haraka haraka na hiyo mambo inaisha. So tumefika, nataka ni knock. Lakini tumepata mlango iko wazi, so hatujui mwenye ako ndani. But daktari ameniambia ako ndani na hao wasichana wako ndani. Yeah. Acha tu knock. Cameraman ujifiche kwanza, asikuone na kamera, anaweza anza mambo.
We unakuja kwangu ufanye nini?
Mambo, si tulia kwanza.
Hapana, mimi mambo yako mimi nilikataa kabisa. I know you so well.
Najua. Najua hutaki mambo zangu.
Hapana. Hapana.
But kuna ripoti nimekuletea. Si umeona hata niko na daktari.
Ripoti gani?
Kuna ripoti nimekuletea.
I hope ni ripoti ya maana.
Ha?
Because mimi I'm heading out. Nataka kutoka saa hii, sitaki story zako.
Unaenda wapi?
Si mimi naenda out zangu, kwani lazima nikwambie mahali naenda?
So tutaingia ama tuingii?
Kufanya nini kwangu? Tunaweza ongelelea hapo nje, hauwezi ingia kwa nyumba yangu.
Si hata nyinyi time mlikuwa mnataka usaidizi, si nyinyi mlikuja kwangu tukaongea. So hata mimi nimekuja, kuna kitu nataka tuongee na wewe.
Wait, ni calm down kidogo. Mimi sitaki drama zako, I know you.
Hebu daktari akuongeleshe basi.
Msichana yangu. Unajua tumekuja kuuza, naomba tu
Msichana yako ni nani wewe mzee? Mimi sitaki mambo zenu.
turuhusu tuonane, tunaweza ingia.
Kidogo na mnasimama, hakuna kukaa. Mimi natoka. I work with time.
Mbona uko rude?
Niko rude juu najua kazi zenu. Excuse me, are you coming to my house with a camera? Unakuja kurecord nini kwangu?
Hairekodiwi.
Inafanya nini?
Hajaanza kurekodi. Nini nini? Si utulie.
Nitulie nini? I know what you are coming for. Unakuja kila siku kunifanyia.
Kama unajua kenye tumekuja kufanya basi tupe hiyo kenye tumekujia hapa tuende basi.
Mimi sitaki kurudiana na huyo boyfriend yangu, huyo ex.
Juu hata wewe unajua. Sisi hatujakujia boyfriend hapa.
Mmekuja kufanya nini?
Unajua kenye tumekujia hapa. Ni daktari.
Huyo boyfriend najua amekuja kwa amewatuma mkuja kwangu mnisumbue.
Ha?
Si Ken amewatuma.
Sasa mnapiga kelele ya nini? Si basi ufunge hata mlango ndio watu wasisikie unapiga kelele ya nini hapa.
Nifunge mlango ya nini? Hapana. I need to know what you came for.
Hatujakuja hapa kelele. Ha?
I need to know what you came for. And how did you know my house? Siku hizi nyinyi ni ma CID.
Technology. Mtoto yangu, najua ni digital, najua ni digital lakini mimi ni mkubwa kuliko digital.
Nini? Hapana.
Situmii map. Map yangu iko hapa. Mahali unaenda mimi nakuonea hapa.
Unaenda kunitafutia madaktari wanifuatefuate mahali wako.
Vitu yenye unafikiria 2 weeks to come mimi nishaona saizi. Nishaona mipango zako zote nimeshaziweka kwenye ratiba.
Mimi nilikufanyanga nini wewe unanitafutia mtu akuniona ati you know everything about me?
Sasa sawa. Sasa basi nikwambie kenye tumekujia hapa.
Hadi nakaa kama polythene kwa macho yake, ananiona niko transparent kabisa. I don't like this kind of we mzee, mimi naweza
Juu uko na ungekuwa hauna makosa hatungekuja na yeye.
niko na makosa ya nini?
Wale wasichana wenye wako kwa hii nyumba wako wapi?
Stop. Don't go that way.
Unafanya biashara gani wangu unafanya?
Don't mention any girl here.
Si kuna wasichana wenye
Biashara zangu wachana nayo. Wachana nayo wewe.
hatuwezi ruhusu uumize watu tukiangalia.
Oh.
Umeelewa? Hiyo ndio tumekujia hapa. So if you want peace, tupe wasichana sisi tuende.
Nikupe wasichana ufanyie nini? Mimi sina wasichana.
Kijana yangu.
Umesikia mimi niko na wasichana?
Mnasema aje daktari?
Si mimi nilifanya kuonyesha mlango. So si wewe mwenyewe ongea naye kama watakubali kuondoka.
Excuse me. Kindly, I was going out.
Unataka tu involve daktari tena hapa hivi akufanyie kitu mbaya.
As you can see, I have anifanyie nini?
Utupae kenye tumekuja hapa.
Ai, anaweza nifanyia nini huyu? Huyu mzee naweza mcharasa vibaya sana saa hii.
Ha? Ngoja.
Hebu heshimu miaka yako ya mzee.
Wacha kiburi wewe.
Kiburi nilizaliwa nayo. Siwezi acha.
Unajua kushika mzee kichwa hiyo ni kunikosea heshima. Na kitu ambacho tumekuja kufanya.
Na washika nyinyi wote. Hakuna kitu mnaniletea hapa.
Na uko na kiburi mingi.
It's my house. It's my house, my privacy. Mnakuja mnani question about my house and everything that I have in the house.
Juu biashara gani unafanya mbaya hapa? Ndio maana tumekuja hapa.
Kwani wewe ni CID?
Ha?
Wewe ni CID?
Mimi nisaidie. Nataka hao wasichana wenye wako hapa ndani.
Kutoka station gani?
Nataka hao wasichana wenye wako hapa.
Sina wasichana.
Uko na nini hapa?
Ni mimi niko ndo msichana kwa hii nyumba.
Kasa kama unataka turudi kwa amani, tupe wasichana wenye wako hapa ndani.
Nini? Nini? Are you listening? Get out of my house. Endeni. And
We, usinimwagie maji.
out of my house. I say out.
Usinimwagie maji. Ndio ni we fanya kenye utafanya.
Out. Out.
Out, mimi nilikuwa natoka. Unaniharibia siku yangu.
Utafanyiwa kitu mbaya.
Nifanyiwe, siafanye. Huyu mzee naweza muua hata.
Ngoja, utafanyiwa kitu mbaya.
I can kill this man ama nikate miguu atembee.
Sasa maji ni ya nini umebeba? Maji ni ya
Are you going out of my house? Are you getting out?
Tupea wasichana wenye wako hapa.
Toka.
Si, unataka tukufanyie kitu mbaya?
Toka. Na mimi nimesema hizi makamera, hizi makamera, hizi makamera.
A record, wewe usiguze vitu zangu. Unajua kamera inabaiwa pesa ngapi?
I don't know. I have money more than this camera.
Yes. Basi kama unataka utaki mambo mengi, tupewa we usipasue hiyo kamera.
My net worth is more than this camera. Mimi napasua saa hii kitu. Basi toka. Toka kwangu, toka na huyu mzee. Mimi nachapa huyu mzee. Tokeni.
Eh?
Wachana naye.
Eh?
Toka, tokeni.
Wachana naye. Wachana
Out, out, out.
Unajua tunasuluhisha kitu kwa uzuri na umeanza mambo.
Out. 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 Toka.
Eh?
Nyumba ni yangu.
Wachana naye.
Out mzee, toka. Mimi silete wangu wase wenye wame afanye.
Ngoja. Utafanyiwa kitu mbaya hapa saa hizi.
Huyu mzee ndo mimi sitaki hapa.
Hawa wasichana wenye wako hapa wako wapi?
Wewe sijakutuma kwangu kuje uangalie.
Ngo
Unaangalia maisha ya nani wewe mzee? Unaangalia maisha.
we.
Wewe unaangalia maisha ya nani?
So, na uko na kiburi.
Unaangalia maisha ya nani? Maisha ni yangu. Unanionea maisha mimi nilikutuma ukuje.
Si,
Wacha niongee.
Wewe mzee wewe.
tulia, tulia, tulia. Simama hapa basi. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Hao wasichana wako wapi?
Usiongelele wasichana hapa.
Aya, mama yako ako wapi?
Wacha niongee.
Mama yangu ako kwake.
Aya, ongea na daktari basi.
Msichana yangu.
Mimi sitaki hiyo maneno. Wewe mzee.
Kuja.
Wewe mzee.
Naomba tulie msichana yangu.
Heshimu miaka yako na utoke kwangu.
Nimejiheshimu ndio maana nimekuja hapa.
Uache maringo.
Wewe unaniongelesha hivyo kwangu. Unaniongelesha hivyo kwangu wewe.
Huyu msichana.
Unaniongelesha hivyo. Mimi nilikuwa natoka.
Msichana
Si tulia.
Naomba tulie.
Tulia.
Tokeni.
Tulia basi.
Tokeni.
Hatuwezi toka hapa kama hujatupea wasichana.
Mimi na saa wasichana.
Sikia basi kenye unaambiwa.
Wewe mzee, mimi sitaki hiyo maneno.
Naomba tulie.
Sikia kenye unaambiwa.
I'm not listening to anything.
You don't want to listen. Tuchukue hatua ama?
Mwende. Go out.
Tukuchukulie hatua.
Unajua
Ama niwaitie makarao mtolewe.
Waite tu.
nimekwambia mtoto, sisi we are more than digital, we are more than serikali, we are more than yo maskari zako.
Mimi siongeleshwangu na wasee hata mimi sitakangi sauti ya mzee hapa.
Unasikia?
Mm.
Unaona mimi ni riga yako wewe mzee? Hebu toka.
Mtoto yangu, naomba
Mimi siongeleshwa, mimi sitakangi kusikia hizo. What I respect is money.
unajua naogopa kumfanyia kitu kwa sababu ni rika ya mtoto yangu.
I don't respect any person in this world.
Mm.
Alafu pia ni kama hajui chenye anafanya, ajielewe.
Mm.
Mimi sina hiyo time. Hii mambo ya kuongea na huyu mzee muende muongelele huko nje.
Aya. Mm.
Naomba tutulie kwa sababu kuna mambo ambayo inafaa tukuje tuweke mikakati mambo mabaya sikuja katendeka hapo mbele.
Nini hiyo?
Kwa sababu kuna damu ambayo inakudai na si damu moja ama mbili.
Unatishia nani?
Kuna mioyo ambayo umejaribu kunyakua na hiyo ndio tumekujia hapa. Unaona? Na kuomba mtoto yangu. Niheshimu kama mzee.
Usiniite mtoto. Point of correction, I'm not your child.
Niheshimu kama mzee. Niheshimu kama mzee.
Hapana. Mimi I respect money only. Only money.
Only money.
Only money. I don't respect anybody in this world.
So tupatie pesa ngapi utoe wasichana ambao wako hapa ndani?
Sitaki pesa zenu.
Mm.
What I have is enough for me.
Mm.
Lakini bado nataka zingine, bado nahitaji kuchukua nyumba nyingine.
Si ndio? That's my business, ni kutafuta pesa. Biashara yangu ni kutafuta pesa.
Mm.
Si kuheshimu watu wasee wenye wamepotea kimaisha.
Aya, unaishi na nani kwa hii nyumba?
Naishi peke yangu kwani?
Tunaweza turuhusu tuende tuangalie hapo bedroom ama choo.
Kwa nani? Kama nani?
Hmm?
Kama nani?
Ameweka kwa bedroom ni wawili.
Ameweka kwa bedroom. Si unasikia? Huyu msichana.
Utatoka, utatoka. Wewe ni bwana yangu, unanifuata fuata. Are you my husband?
Aya, tulia basi.
Are you my husband? Are you my husband?
Ah, uko na wengi.
Are you my husband?
Tutakufanyia kitu mbaya.
And I've said, stop recording whatever you are recording.
We,
Stop it. I was going out. Stop it. Stop it.
unajua we,
Stop it.
unajua utapasiwa kamera na inanunuliwa pesa mingi.
I have money more than you.
Eh, I know.
You can do nothing. Kwanza utaenda kuosea chela na hiyo kamera yako.
Mbona?
Mnakuja kunifuatafuata, unajua mimi ni mtoto wa nani?
Juu ya biashara zenye unafanya.
You know my father.
Sisi kujua. Wewe endelea kufanya biashara yako bado usifanyie watu.
Get out. If you value your life, get out. If you value your life, get out.
Basi nipea wasichana wako hapa. Tupea wasichana wako hapa.
Wacha niwaambie ukweli, mtoto yangu, uko na baba mwenye ako Dubai.
Eh? Mm.
Toka.
We
Toka. Toka.
tutakufanyia kitu mbaya.
Huyu mzee ndafunja mguu. Huyu mzee.
Sasa unataka tuanze kupigana ama? Unataka pia mimi nikupige ama?
Huyu mzee anatishia nani? Eti atanifanyia nini?
Tupee wasichana wako hapa.
Atanifanyia nini huyu mzee? Ananifanyia nini? Anataka kuniua kwangu.
Akuui, akuui.
Wewe mzee.
Sisi tumekujia haki hapa. Akuui.
Out.
Sasa ushaipigana mende.
Eh?
Huyu ni mende huyu.
Sasa unajifanya unajua kurusha ngumi na mimi nikirusha ama daktari akirusha.
Tuende.
Sisi hatuwezi pigana.
Unakuja kupigana, unakuja kupiga nani kwake?
Huwezi pigana na mwana. Mimi nimekuambia kwa uzuri.
Unapiga nani kwake?
Haya basi.
Tulia.
Mwambie mzee atoke kwanza.
Haya basi sawa. Weka mwiko chini.
Mzee atoke.
Weka mwiko chini.
Mzee atoke.
Weka mwiko chini.
Mtoto wangu, nimeona leo umepikia baba yako mwenye ako Dubai mmeongea. Lakini umejaribu hata kutoka nje inashindikana. Kwa nini hujaenda nje leo? Umejaribu mara ngapi kutoka unarudi?
You don't deserve any of those answers. You don't.
Bali si umejaribu kutoka nje
You don't. Nilikuwa natoka please. Natoka.
Umesema saa ngapi?
Tokeni.
Ulipanga kutoka
Mbona hujatoka basi?
I'm going out now.
Daktari, sasa wacha basi tu.
Tokeni ama niite makarao.
Hakuna mahali unaweza enda, daktari ako hapa.
Acha niite sasa.
Enda leta wasichana kwa bedroom.
I'm going out.
Acha nini waleta wasichana.
Huyu haendi mahali.
Hakuna mahali unaweza enda.
Tokeni kwangu.
Hakuna mahali unaweza enda.
Mnanichelewesha.
Sasa guys, simuona tumekuja kwa uzuri na huyu demu ameleta amekuja juu. Wacha sasa niambie daktari afanya kazi yake, alafu tuone mahali.
We,
Tuone mahali kiburi yake itamfikisha, si ndio? Wacha ngoja uone basi. Acha niambie daktari.
Mtajua mimi ni nani.
Nimempea ruhusa. Tutaona basi wewe na daktari.
Mtajua mimi ni nani.
Tusalamie ukienda, tusalamie ukienda.
Mi salamu ya nini? Huyu mzee unataka nini kwangu?
Sio ndio nimekuambia mimi nimekuja kwa uzuri, umeanza kunichapa, si ndio?
Unaona hizi vitu wheelchair.
Na mimi siwezi kuchapa ama kukupiga.
Mtakuja wheelchair next time.
Ni sawa, poa. Poa basi. Wacha basi niambie daktari.
Unakuja na
Mwache afanye na nizafanye.
Si ndio?
Mwache.
Sawa.
Mwache afanye.
We.
Si ndio? Wacha daktari afanye kazi yake sasa.
Wewe afanye, si afanye.
Si ndio?
Nini hiyo?
So daktari.
We toka.
Ndio acha nimpee ruhusa.
Mwache. Mwache afanye anaweza fanya.
Tokeni.
Msichana wangu.
Nini nakuharibu wewe na hizi vitu nafanya?
Msichana wangu kaa hapa chini.
Kaa chini.
Kaa hapa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Sikai.
Kaa hapa chini mtoto wangu.
Kaa chini.
Sikai. Unafanya nini kwangu?
Kaa chini.
Sijasema akae kwa kiti, nimesema akae chini.
Chini, kaa chini.